Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amekatalia mbali wito wa baadhi ya wakazi wa eneo bunge la Malava waliomtaka ajiunge na kundi la Linda Mwananchi. Barasa anasema kuwa atasalia ndani ya chama cha ODM na kutetea kiti chake katika uchaguzi mkuu ujao, huku akimpigia upato Rais William Ruto kwa muhula wa pili. Anavyoarifu Julius Juma, mbunge wa eneo hilo David Ndakwa naye amewataka wakazi kuhakikisha kuwa hawajikuti kwenye upinzani uchaguzi mkuu utakapokamilika.
Jumanne wiki hii, baadhi ya wakazi wa eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, walipaza sauti zao wakimshauri Gavana Fernandes Barasa kuchukua mkondo mpya kisiasa.
Sisi tumeamua kama itakuwa vile inaenda, Barasa kuja join Mnara ya Sifuna tukonge hii watu vipi.
Gavana Barasa hata hivyo amekataa wito huo na kusisitiza kuwa kamwe hawezi kuondoka katika chama hicho cha ODM, akimtaka waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya kuleta mshikamano katika kaunti ya Kakamega.
So wale jamaa ambao wanafikiria kwamba watatisha Italanyi ndiye atoke kwa chama cha ODM, mimi naambia wataonea kwa view sasa. Na mimi nataka kuambia gavana mwanzilishi, wewe unatafuta kiti pale juu. Jambo la kwanza, wewe unganisha wanakakamega wote, kwa sababu charity begins at home. Hapana kwanza kutembea na mirengo tofauti ya chama.
Mbunge wa Malava David Ndakwa, ambaye alikuwa ameambatana na Barasa, aliwataka wakazi kumchagua mbunge anayeunga mkono serikali jumuishi, akiwaonya dhidi ya kile alichotaja kuwa madhila ya kuwa katika upinzani.
Na nyinyi Malava, you have never been in opposition. Whether ni mimi, whether ni mwingine, naomba msitoke kwa serikali. Ile kidogo tunapata saa hii ni kwa sababu tuko kwa serikali.
Chama cha ODM Kakamega ni moja na chairman wa ODM ni mmoja, na sisi wana Kakamega tuko kwa broad based, ambapo baba alituacha pale, na hiyo broad based tunaunga mkono. Presidential candidate wetu wa broad based ni William Samoei Ruto.
Wawili hao walizungumza wakati wa uzinduzi wa ukarabati wa hospitali ya Malava Level 4 ambao unatarajiwa kugharimu takriban shilingi milioni 50. Julius Juma, NTV, Kakamega.